6. Mathayo sura ya 16 kuanzia ile mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Mstari wa 15 akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Maneno haya naamini ya kwamba umewahi kuyasoma. Mstari huu wa 20 wa mwisho huwa unatumiwa na wapinzani wa Yesu sana. Wanasema Yesu mwenyewe alikataa yeye si Kristo. Kwa hiyo unapomuita Kristo wewe unakosea, because Yesu mwenyewe alifanya nini? Unaona huo mstari? Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. So watu wanatumia mstari huu kusema Yesu mwenyewe alisema ya kwamba yeye si Kristo. Kweli ama si kweli? Yesu alisema yeye si Kristo.
Ah.
Yesu alikataa yeye si Kristo.
Hapana.
Ndio mimi huwa nasema ya kwamba kama uelewi kitu wachana tu.
Yes.
Wachana kujifanya unaelewa wakati ambapo huelewi. Mstari huu hausemi ya kwamba Yesu aliwaambia mimi si Kristo. Aliwaambia wasimwambie mtu kwamba yeye ni Kristo. Kumaanisha alikuwa amekubali, lakini hakutaka tu waambie watu wengine.
Yes.
Unaelewa huo mstari? Yesu hakusema ya kwamba mimi si Kristo, lakini aliwaambia wanafunzi wake wasimwambie mtu mwingine kwamba yeye ni Kristo, kwamba yeye ni Kristo. Which means yeye ni Kristo, lakini hakutaka watu wengi wajue. Kwa nini hakutaka watu wengi wajue? Siku ingine nitakuambia. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na sababu. So wacha tuendelee na kile ambacho tunasoma hapa. Katika mistari ambayo tumesoma, tunasikia vizuri kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alizungumza na wao na akawauliza maswali, ama aliwauliza tu swali moja. Aliwauliza swali ya kwamba tumetembea na nyinyi na nyinyi mko na marafiki huko nje na mnakutana na watu. Je, watu mnapozungumza na wao huwa wanasema mimi ni nani? Wananitambua mimi kama nani?
Majibu yakatokea tofauti. Hadi wengine wakasema, sisi huwa tunasikia wakisema wewe ni nabii Elia aliyekuja mara ya pili. Oh, sisi tuna wengine wakasema wewe ni mmoja wa manabii ambao walioko, walimu wazuri, hatujui. Yesu naye akawauliza, kwa vile mumeniambia vile watu wengine wanasema, sasa tuje hapa karibuni, ninyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Yesu akasikia nyumba imenyamaza. Unajua ni rahisi kujibu vile watu wengine wanasema, kwa sababu hiyo unaripoti tu. Lakini sasa direct, wewe mwenyewe sema unafikiri mimi ama huwa unasema mimi ni nani? Watu wakanyamaza. Na unaona hakuna majibu mingi ilitokea hapa, ni mtu mmoja tu alijibu. Lakini hapo mbeleni kila mtu alikuwa anajaribu kuleta yake. Kumaanisha hawata wao wenyewe hawakujua. Walimu wenye mko hapo, ukiwa kwa darasa ukiuliza swali wanafunzi wanyamaze, usione mkono juu. Wao wanajua au hawajui? Hata kama wanajua wana mashaka, hawana uhakika. So ikawa waliponyamaza, Petro akabeba mkono akasema, mimi wacha nikuambie, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, wewe ndiye Kristo. Mstari ule wa kumi na ngapi? 16, 18, mstari wa 18, 16, mstari ule wa 16 unasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ndilo jibu ambalo Simoni alipeana. Naye Yesu alisema nini? Hakumwambia well done Peter, wewe ni mwerevu sana. Alimwambia Petero, chenye umesema hata wewe mwenyewe hujui. Ni kufunuliwa tu na Mungu amekufunulia useme kile umesema, lakini hata wewe mwenyewe huna habari. Hatuoni Yesu akikataa pale ya kwamba Petro amesema uongo. Anakubali ya kwamba Petro amepata jibu, lakini sio jibu lake, ni Roho wa Mungu alimfunulia. So unaposema Yesu alisema yeye si mwana wa Mungu, yeye si Kristo, wewe unadanganya. Yesu alikubali. Baada ya Yesu kukubali, tunaambiwa ya kwamba akazungumza maneno yenye nguvu sana hapa. Akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na kanisa langu malango ya kuzimu hayatalishinda kamwe. Watu wengi wametafsiri, wamesema ya kwamba Petro ndiye jiwe ambalo kanisa limejengwa juu yake. Ndio sababu kuna watu wanamuita Saint Peter. Hata ile kanisa ambalo Baba Mtakatifu anaishi ndani linaitwa St. Peter's Basilica. Na inaaminika ya kwamba hapo ndipo mahali ambapo Petro alizikwa, kwa hivyo limejengwa juu ya msingi wa Petero. Yesu akasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Neno Petros katika lugha ya Kiyahudi, lugha ya Kiyunani samahani, Petros inazungumzia kuhusu mwamba, kuhusu rock, mwamba. Unasikia huyu Simoni, Yesu alimwambia kuanzia leo wewe Simoni utaitwa Petro, utaitwa mwamba. Kwa hivyo Petro alipewa jina na Yesu, na Yesu akasema juu ya mwamba huu. Mwamba ulitokana wapi? Ulitokana na ukiri, the confession ambayo Peter alitoa, Pewa jina. So this is not about Peter, but it is about the confession of Peter. Anasema ya kwamba upon this rock ambayo umekiri leo, upon this confession ya kwamba I am the Christ, this will be the foundation of the church. Hii itakuwa ni msingi wa kanisa. Yesu mwenyewe ndiye mwamba. Si Biblia inasema hivyo? Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye mwamba. Kwa hivyo alipokuwa akisema ya kwamba juu ya kanisa hili nitajenga kanisa, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa, alikuwa akisema juu yake mwenyewe, juu ya ukiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kanisa litajengwa. So Peter is not the founder of the Church of Christ.
Yes.
Wapendwa wengi huwa wanaita makanisa hata yenye yanaanzishwa wakati huu kwa kutokana na wale walioanzisha. John Wesley alianzisha dini Methodist. Kuna wale ambao walianzisha makanisa wakina Luther, Martin Luther walianzisha vikundi vya Protestants. Na ukiangalia utakuta ya kwamba kuna waanzilishi wa makanisa mingi. Hata Musa alikuwa mwanzilishi wa dini ya Kiyahudi. Eliya alikuwa ni mmoja mwanzilishi wa manabii, wakina John Calvin na wengine ambao walianzisha madhehebu. Madhehebu hayo huitwa kwa jina lao. Kwa hivyo kama dhehebu msingi wake na mafundisho yake ni juu ya mtu yule aliyeanzisha, basi hilo si kanisa la Yesu, hilo ni kanisa la mtu hapa duniani ambayo imejengwa juu ya msimamo na misingi yao. Elijah Musabwa anaitwa Elijah Masinde. Elijah Masinde sio Masinde yule amekaa hapa, lakini Elijah Masinde alianzisha dini yake ambayo alikuwa na mafundisho na misingi yake. Kwa hivyo ukienda kwa dini yake inafundisha mambo yake. Ukienda kwa yule aliyekuwa anaitwa Ondeto, alianza dini yake na ina mafundisho na tabia na shughuli za kila mmoja zinafuatana na mafundisho ya huyo mtu. Hiyo huwezi kuita ni kanisa la Yesu. Hilo ni kanisa la watu, kanisa ambalo linalofuata desturi za watu na zinatukuza watu. Hizo ni kanisa zao. Lakini Yesu akamwambia Peter, I am building my own church upon this rock.
Raboso.
Kwa hivyo the foundation of the church is Jesus Christ himself.
Yes, Lord, I receive it.
Kanisa ni Yesu mwenyewe.
Yes, Lord.
Kanisa ni kitu gani? Neno kanisa linatoka kwa neno la Kiyunani linaitwa eklesia. Eklesia, unaweza gawanya neno eklesia maneno mawili. Ekel maana yake ni waliotwaliwa au waliotolewa mahali, kutoa mahali, ekel. Alafu sia ni walioitwa, kuita. So eklesia ni wale waliotolewa katika ulimwengu wakaitwa kumfuata nani? Yesu. Hiyo ndio inaitwa kanisa. Sasa utakuta ya kwamba the foundation ya kanisa ni Yesu mwenyewe, lakini si Petero. Na tunaambiwa Yesu Huwaita watu waingie katika kikundi hicho chake. Kwa hivyo walioitwa kutoka katika ulimwengu wakaingia katika kikundi cha Yesu ndio wanaitwa the Church of Jesus Christ. Kanisa ni mkusanyiko wa watu walioitwa. Unaweza kuitwa na mtu, lakini lile kanisa ambalo tunalitaja ni kanisa la Yesu ambalo msingi wake ni wa Yesu. Kwa hivyo ni wale walioitwa wakamfuata Yesu ndio wanaitwa kanisa la Yesu Kristo. Yesu anaonaje makanisa yaliyoko hapa ulimwenguni? Mengine ni ya watu na hana shughuli nayo, kwa sababu yanafundisha doctrines na mafundisho ya wanadamu. Yesu anapoona hata kama tuko wengi namna gani, kama msingi wetu ni Yesu Kristo, kama msingi wetu ni kwamba Yesu ndiye Bwana wa maisha yetu, sisi ndio kanisa la Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema, nitalianzisha kanisa, na akataja kitu kuhusu kanisa, akasema ya kwamba nitalianzisha kanisa ambalo halitakuwa kama makanisa mengine. Mimi nitawaita watu na nitawaweka katika msingi ambao hautaweza kutikizika, ambao ni mwamba. Kisha anasema milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kumaanisha shetani hata akijaribu kutoa vita namna gani hataweza kulishinda. Nilitaka kufafanua hii jambo kuhusiana na kanisa. Kwa hivyo kanisa la Yesu Kristo limejengwa kwa msingi ambao uliotolewa na Petero kwamba kanisa la Yesu Kristo ni la wale wanaoamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, wale wanaomwamini ya kwamba yeye ni Kristo. Kuna mambo mawili hapa, mwana wa Mungu na kuwa Kristo ni mambo mawili. Kristo ni Mwokozi, yeye ni mwana wa Mungu anayeokoa. Kwa hivyo ukimwamini Kristo kama Mwokozi, wewe unakuwa memba wa kanisa la Yesu Kristo. Haijalishi kanisa lenu ambalo mnaabudia linaitwa nini, lakini the foundation of the Church of Jesus Christ ni ile imani, ukiri ambao tuko nao. Kama unamwamini Yesu kama kuwa Bwana na Mwokozi, na unajua ya kwamba yeye ndiye anayetoa wokovu, basi wewe ni memba wa kanisa la Yesu Kristo. Ukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3, Paulo anajaribu kuelezea wasikilizaji wake kuhusu huyu Yesu ni nani, sura na kanisa ni nini hasa. Sura ya 3 mstari ule wa 11 katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio msingi wa kanisa, na hakuna msingi mwingine ambao unatengeneza kanisa la Yesu isipokuwa Yesu mwenyewe. Watu wanajiungaje na kanisa? Watu wanajiunga na kanisa kwa kumwamini Yesu. Romans chapter 9 ambayo tunahubiria watu wakiokoka. Romans chapter 10 verse 9. Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
Tunaambiwa hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. So wale ambao wanamkiri Yesu na kuamini Yesu kuwa ni Mwokozi, wao wanaokoka. So waliookolewa wanafanyika wana wa Mungu, na wale ambao wamefanyika wana wa Mungu ndio kanisa la Yesu. Bwana asifiwe. Wapendwa, nichungie mtu, unajua kuna joto, nichungie mtu, joto linakuambiaga pumzika kidogo. Nichungie mtu asipumzike, tusikizane, tumalizane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So tunaambiwa kwamba kujiunga na kanisa la Yesu Kristo si kuchukua membership ya kanisa, si kuingia kwa kanisa fulani, si kujiunga na watu fulani. Kujiunga na kanisa la Yesu Kristo ni kumwamini Yesu Kristo na kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Kristo ni Mwokozi. Biblia inasema unatolewa katika mauti, unaelekezwa katika uzima, unafanywa mwana wa Mungu. Na unafanywaje mwana wa Mungu? Angalia katika kitabu kile cha Yohana 1 mstari wa 12 na 13. Yohana 1 mstari wa 12 na 13, maandiko yanasema hivi, yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wale ambao wanaomwamini Yesu wanazaliwa na Mungu, wanafanyika watoto wa Mungu kwa imani. So hawa ndiyo kanisa la Yesu Kristo. Wapendwa, kuwa katika jengo kama hili, hili jengo si kanisa. Hili jengo ni jengo tu kama jengo lingine. Na hata si watu mnaonanga wakiabudia ndani ya shule na inaitwa kanisa. Wanaabudia kwa stadium inaitwa kanisa. Wanaabudia kwa duka, jengo la duka, wanaitwa nini? Kanisa. So kanisa si jengo, na kanisa si tu mkusanyiko wa watu, ni wa watu ambao wanamwamini Yesu, watu ambao wamemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu ambao wamejengwa juu ya mwamba ama juu ya Yesu, ya ukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. So kama kweli kanisa ni watu ambao wamemkiri Yesu na wamejengwa juu ya Yesu Kristo, na hakuna msingi mwingine ambao umekwisha wekwa. Katika Zaburi 127 mstari wa kwanza unazungumzia mambo ya kwamba ni Bwana ndiye ambaye anayejenga nyumba. So kama kuna tunapoita nyumba si jengo tu ati Mungu ni fundi wa mbao au wa mawe. Kile tunachosema ni kwamba Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Maana yake nini? Wale ambao wanaojenga kanisa au wanaojaribu kutengeneza kikundi kinachoitwa kanisa bila kutegemea Kristo ambaye ni mjenzi wa kanisa, wanafanya kazi bure. Hii inatufundisha nini Wakristo? Kanisa bila Yesu, kanisa lazima likikusanyika, Yesu awe the foundation Na pia Yesu is the head of the church. Ukiangalia katika kitabu kile cha Ephesians, wa Efeso sura ya 5, wa Efeso sura ya 5 mstari ule wa 23, maandiko yanasema hivi, Ephesians chapter 5 verse 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. So unaona kanisa au mkusanyiko ambao Yesu si msingi na wala si kichwa, si kanisa. Na ndio maombi yangu ya kwamba wakati Yesu alifufuka kutoka katika wafu, alianzisha kanisa. Kama kutakuwa na kanisa leo, lazima liwe the Apostolic Church.
Shikalato.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kama kutakuwa na kanisa leo, hakuna makanisa mawili, hakuna makanisa matatu, au hakuna makanisa mengi, kuna kanisa moja, na hilo kanisa ni the Apostolic Church, ambao msingi wake ni Yesu, na Yesu ndio the head of the church.
Shikalato. Yes.
Kanisa ambalo linaamini ya kwamba Yesu ndiyo kiongozi, hilo ndilo kanisa la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na hilo ndilo kanisa ambalo tunaita kila mmoja ahusike. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haijalishi kanisa lenu linaitwa nini, hilo ni registration numbers ambao au registration name ambayo inakutambulisha kwa serikali. Lakini kanisa lenyewe ni moja tu. Hii kanisa linatakiwa likikutana, uwe unatoka Apostolic, uwe unatoka Deliverance, uwe unatoka KAG, uwe unatoka PAG, inatakikana tuwe kanisa moja la Yesu ambalo msingi wake ni Yesu, na Biblia inasema hakuna msingi mwingine ambao utakuja kuwekwa ambao ni zaidi ya Yesu, na pia hakuna kichwa kingine cha kanisa isipokuwa Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Hata kama mimi naitwa pastor wa hii kanisa, lakini kichwa cha kanisa ni Yesu. Mimi ni mtumishi katika kanisa la Yesu.
Hallelujah.
Wewe ni mshirika katika kanisa la nani? La Yesu. Haijalishi kanisa lenu linaitwa nini, lakini sisi tunajiunga na kanisa la Yesu kwa njia moja tu peke yake.
Shiloko.
There are no shortcuts katika kuingia kwa kanisa la Yesu.
Hallelujah.
Hauwezi kusema umepewa membership na kanisa, umepewa ticket, kwa hivyo wewe ni member wa kanisa la Yesu. Kuwa member wa kanisa la Yesu, unakiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hallelujah.
Unaungama dhambi yako, maisha yako ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya katika Kristo Yesu. Yesu ni Bwana wako na wewe umejenga imani yako kwa Yesu. Wewe ndiye mshirika wa kanisa. Biblia inasema ya kwamba sisi ni washirika wa kanisa. Kama ukiangalia First Timothy chapter 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15, ningetaka kusema hivi. Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, ili kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Hallelujah.
Kanisa la Mungu liko hai.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo kanisa si jengo. Jengo haliko hai. Kanisa ni watu walio hai, walio hai, waliofanywa hai na Kristo aliyefufuka.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Yes. Hallelujah.
Leo sisi tuko hai kwa sababu Bwana wetu yuko hai.
Hallelujah.
Sisi tunaishi kwa sababu Bwana wetu anaishi.
Yes.
Sisi wake.
Hallelujah.
Kile ambacho najaribu kukueleza wapendwa ni kwamba ni vizuri kujua ya kwamba wewe ni nani tunapozungumzia mambo ya kanisa. Tunapozungumzia mambo ya kanisa, wapendwa, usitosheke kuwa tu a member of a congregation. Kile ambacho unatakana uwe kuwa a member of a congregation that is actually a member of the body of Christ.
Yes, Lord.
Na unajiunga kwa kumwamini Yesu.
Hallelujah.
Unajiunga kwa kuacha dhambi na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu awe Bwana. Let Jesus Christ be the Lord of the church wakati umempa nafasi. Najua hiyo mambo inakuchanganya changanya kidogo, huwezi sema amen mingi, lakini kukufahamisha ili usikaange ukiwa haujielewi. Kwa hivyo kanisa la Yesu Kristo nimekuonyesha kwamba ni aina gani, msingi wake ni upi, na kanisa la Yesu Kristo linaitwaje. Haliitwi hii majina ambayo unaona tunayo. Majina yenye tuko nayo, Registrar of Societies anataka ujiandikishe ndio mkutano. Si hata hivi vikundi vyenu vya chama mnaandikishana. Yo, mnajipea kajina ingine, sisi ni akina Mahasha, sisi ni akina sijui nani, mnajipea jina ili kwamba mjulikane, si ndio? Lakini wakati mwingine mnajiita jina lingine ambalo hata wengine huwa wanajiita sisi ni wazee kope, kwa sababu hao wanaendaka polepole. Wengine watajiita sisi ni sungura, wengine watajiita chochote. Jina hilo haliwafanyi nyinyi kuwa sawa na lile jina, lakini linawatambulisha katika society. So wakati unapoona kanisa fulani linajiita jina fulani, hiyo ni kitambulisho cha kuwatambulisha katika society. Lakini kanisa la Yesu Kristo ni moja ambalo mimi na wewe tunahitaji kuwa members, na tunafanyika members kwa kuungama dhambi zetu na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kanisa la Yesu Kristo hakuna msingi mwingine isipokuwa limejengwa kwa Yesu, na Yesu ndiye Bwana wa hiyo kanisa. Kwa hivyo hili kanisa liko wapi? Hili kanisa wapendwa, liko hapa duniani. Kwa hivyo yeyote anayemkiri Yesu Kristo, awe anaishi Kakamega, awe anaishi Mombasa, awe anaishi Nairobi, yeye ni memba wa kanisa la Yesu. Yeye ni mtu ambaye ni mmoja wa wale ambao Yesu anaongoza. Na kama wewe ni memba wa Yesu Kristo, kwa nini Yesu alikuacha hapa duniani? Kuna watu wanauliza wanasema, kwa nini Yesu alituacha basi? Kwa nini hatukai na kiongozi wetu? Biblia inasema ya kwamba we are here on a mission. Tuko hapa katika dunia kwa kazi maalum ambayo tumetumwa na Bwana. Unakumbuka Yesu alipokuwa amefufuka, anakutana na wanafunzi wake, anawaambia ya kwamba ninaenda kwa Baba, na ninapoenda kwa Baba nitakuja niwachukue. Na asubuhi tulikuwa tukisoma Acts chapter 1, watu walikuwa wamesimama katika uwanja. Yesu akatwaliwa, akachukuliwa, akaingia kwenye mawingu, na watu wakiwa wanashangaa ni kama atarudi, kwa sababu mtu anayeenda juu si huwa anarudi. Hata Waswahili wanasema aliye juu na mngojea tu chini, kwa sababu atafanya nini? Atarudi. So watu waliona huyu jamaa ameenda juu, atafanya nini? Atarudi. Lakini wakiwa wanatazama kule, malaika wakaja wakawaambia, upendo, endeni nyumbani. Vile alivyoenda, kuna siku moja atafanya nini? Atarudi. So Yesu ametuacha hapa kwa sababu maalum. As the Church of Jesus Christ, we are on mission here. Tuko katika huduma hapa. Unakumbuka in Mark chapter 16, Yesu akiwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mhubiri injili kwa kila kiumbe, atakaye amini aokoke, atakaye Anajiunga na kanisa aokoke. Kwa hivyo kanisa liko hapa na kazi tatu muhimu ya kufanya, na sijui kama wewe ni mmoja ambaye unahusika na yale ambayo kanisa linafanya. Kanisa liko hapa kutangaza ya kwamba we have our King who is preparing a place for us in heaven. Tuko hapa kutangaza habari za Yesu ambaye ndiye Bwana wetu. We are here to propagate the gospel about Jesus Christ. Tuko hapa to make Jesus Christ known. Sisi, we belong to Jesus Christ. We are ambassadors of Christ here. Kama wewe umepelekwa kuwa balozi katika nchi fulani, unaongeanga mambo ya nchi yenu. Kwa hivyo sisi tuko hapo on a mission. Every believer ambaye amejengwa katika msingi wa Yesu ambao ndio mwamba Yesu, tuna kazi ya kufanya. Tuna kazi ya kuambia watu ya kwamba tuna Mwokozi ambaye ameenda kutuandalia mahali. Tuna habari za tuna mzigo wa kutangaza. Wangapi wao wanatangaza? Hata kuambia mtu umeokoka, wangapi wao wanaambianga hata wafanyikazi wenzao mimi nimeokoka? Na by the way, kwa nini waambie umeokoka? Si uishi tu kama mtu ameokoka wajue. Hallelujah. You don't need to tell them, just be a Christian and people will know that you are a Christian. Just be a saved person, live a saved life and people will talk about it. Kwa sababu mahali kuna nuru huwa inajitangazanga ati mimi sasa nimewaka, mniangalie. Mahali iko tochi usiku inasemanga wewe mniangalia hapo. Hapana. Ikiwaka kila mtu anajua kuna mwanga hapo. Wapendwa, wewe kama lakini kwa wale ambao unaishi na wao, wewe maisha yako yanatakana yaonyeshe ya kwamba umeokoka. Ukiwa sokoni watu waone tu Yesu. Ukiwa kwa duka mahali fulani watu waone tu Yesu. Ukiwa kwa ofisi yako watu wao wanaona tu Yesu. The way you behave, the way you talk, the way you handle people. Lakini ukianza kukumbusha watu umeokoka, ni kwa sababu tabia yako haimatch na wokovu. So kazi yetu kubwa hapa ni kutangaza kwamba our Lord is no longer in the grave. He is in heaven preparing a place for us. Anatuandalia mahali. Na hivi karibuni atafanya nini? Atarudi. Jambo la pili, the second thing ambayo kanisa lazima liwe linafanya, kanisa la Yesu lilio katika msingi wa Yesu liwe likifanya, ni lazima liwe linajijenga lenyewe. We grow. We need to grow. We edify one another. Biblia inasema you are a member of the body of Christ. Na unajua the body has many, many members. Yaani mwili una viungo vingi. Mwili unatakana kujenga kiungo kingine. Sina sawa? Kama vile nimesimama hapa, miguu hapa chini inafanya kazi kwa niaba ya viungo vingine. Na haicomplain kwa sababu inafanya kazi kusaidia viungo vingine ili mwili uwe complete. So kazi yetu hapa wapendwa ni kujengana, kutangaza Yesu na kumtukuza na kumpa ibada. Namba mbili ni kujengana. Uliza mtu, wewe umejenga nani? Umejenga mtu? Kuna mtu unajenga wewe? Ama hata hujui. Kama wewe ni member of the body of Christ, lazima uwe unajenga mtu. Na kuna watu hapa ambao Mungu amewapa vipawa vya aina mbalimbali. Kuna watu wanajua kuzungumza, kwa hivyo akizungumza anazungumza maneno yake yanaeleweka vizuri, watu wanasikia yameeleweka vizuri. Kuna watu ambao wanajua kupenda watu wengine. Wanajua tu kupenda watu wengine, unaona tu upendo wa mtu. Kama ulikuwa umedharauliwa, unagundua kuna mmoja ambaye anadhamini wewe.
Watu wote tunajua kupenda watu. Unamwambia kwani nini? Kwani unataka nikupendaje? Lakini kuna watu wanataka kusikia ukiguza wao kwa njia fulani, na kuna watu wako gifted hivyo. Kama Mungu amekupa hiyo kipawa, una watu hapa wengi wa kuonyesha upendo kwao, ili watu wasikie kusisimuka. Si nimewaambia mara nyingi wapendwa, tukitoka hapo nje kuna mtu akikupea tu salamu hivi, wewe unasikia tu kumbe mimi si mbaya. Lakini kuna watu wengine wakikusalimia hivi unaanza kusema po, kumbe kweli mimi nimeisha. Akikupea tu salamu anakupangusa tu mkono hivi, unajaribu kushika, umeshika hewa, ashatoa. You see, unaanza kusikia ni kama kwamba you are not valued. Sasa wapendwa, kama wewe Mungu amekupa kipawa cha aina hiyo, edify the church, bariki kanisa kwa kutumika. Kuna watu ambao Mungu amewapa vipawa vya kuweza hata kushauri watu wengine. You can counsel somebody and you can encourage somebody. You can talk to somebody mpaka akasikia ya kwamba kuna sababu ya kuishi tena. Lakini hauna nafasi. Watu wanaumia, watu wako na shida. Nimewahi kuona hata wapendwa ambao kama mmefurugana na mwenzako akakimbia. Unajua watu wanafurugananga mpaka mwingine anakimbia. Kuna watu ambao ukienda na wao kuenda kusuluhisha hiyo tatizo ndio inaharibika zaidi. Lakini kuna watu ukienda na wao hata yule aliyekuwa amekasirika anaanza kusema kwa sababu ya huyu, we, kwa sababu ya huyu, because anajua namna ya kuongelesha mtu na kumtia mtu moyo. The church tunatakikana kuwa tunajengana sisi wenyewe. Tuko hapa duniani ili kuhudumiana, na Biblia inasema huduma yako kwa mwenzako inaandikwa. Yesu atakuja kukuuliza umekuwa ukifanya nini hapa duniani. Hata kuuliza ulikuwa unajenga nyumba ngapi hapa, hata kuuliza ulikuwa na bodaboda ngapi, hata kuuliza ya kwamba wewe watoto wako ulisomesha mpaka wapi. In fact hiyo hata si mambo, kwanza mambo ya elimu hata Mungu hatazungumza. Atakuwa akiuliza wewe ulipokuwa na wenzako uli add value katika maisha yao kivipi? Uliwasaidia vipi wao kunipenda? Uliwafanyia nini wakasikia kuendelea walipokuwa wameshuka moyo? Na ndio Biblia inasema in the book of Romans chapter 12 ya kwamba there are many gifts ambazo tumepewa na hizi zote tuzitumie kwa ajili ya kujengana. Pia jambo la tatu ambalo ni la mwisho, nimesema Romans chapter 12 verse 4 to 8 itakupa mambo haya. Jambo la mwisho nataka kulitaja hapa ni kwamba tuko hapa duniani ili kuwafikia waliopotea, to evangelize the world. Tuko hapa kuwaambia watu ya kwamba Yesu anawapenda. Tuko hapa kuwaambia watu Yesu anataka muingie katika nyumba ya baba yake, kuna makao mengi.
Sapalebwa.
We are here to expand the kingdom of Christ. We are here to worship God and glorify God.
Shibalama. Mafosi.
We are here to edify ourselves and build the body of Christ. And we are here to expand the church of Jesus Christ kwa kuevangelize.
Kalamfo.
Inatakana watu ambao hawajaokoka karibu na wewe, wewe ndio utawaleta kwa Yesu. Usingoje malaika, usingoje evangelist mwingine kutoka mahali fulani. Hata in fact mawainjilisti hao siku hizi wamepotea because hatuwezi kuwafund, hatuwezi kuwapa pesa, na wanahitaji pesa kwa ajili ya kuhubiri Injili. So unakuta hizo big big meetings haziko. Nani atawaleta watu kwa Yesu? Ni mimi na wewe na wewe. Kuna joto jingi, nataka nimalize kwa sababu nimeweza kumaliza na wachache, wengine wakiwa waliniacha.
Bwana asifiwe. Nataka tumalize na wewe. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba Mungu atusaidie ili kwamba tuelewe, na taja mambo haya kwa haraka ya kwamba tuelewe ya kwamba kanisa la Yesu Kristo ni la watu wanaomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kanisa la Yesu Kristo ni la wote walioitwa kutoka katika dunia wakamfuata Yesu. Wao ndio wana wa Mungu. Wao Bwana wao ni mmoja aitwaye Yesu Kristo, na hakuna msingi mwingine ambao utakuja kuwekwa isipokuwa Yesu. Na nataka kusema hivi ya kwamba kwa sababu Yesu ni kichwa cha kanisa, anatutuma sisi kuweza kufanya mambo matatu: kumletea utukufu.
Hallelujah.
Matthew chapter 5 verse 6 inazungumzia mambo haya. Verse 16, I think. Matthew chapter 5, Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 16 unataja mambo haya, unasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo kazi yetu ya kwanza ni kumtukuza Mungu ili watu waone wema wa Bwana katika ibada tunayomtolea Bwana, katika maisha tunayomuishia Bwana. Jambo la pili ni sisi kuhudumiana. Mwili wa Yesu kuhudumiana, kuhudumia walio nyumba ya Bwana. Na jambo la tatu ni kuenda nje kutangaza ufalme wa Bwana na kuwakaribisha watu katika kanisa la Yesu, kulipanua kanisa la Yesu. Nashukuru kwa sababu Yesu alifufuka. Kama hangefufuka, hatungekuwa na chochote ambacho tunafanya leo. Matumaini yetu yangekuwa yameisha. Lakini kwa sababu Yesu yuko hai, tunaweza kuwa na matumaini ya kwamba Yesu atakapokuja atatupata kazini tukimfanyia kile ambacho alitamani tukaweze kumfanyia. Bwana atusaidie. Members of the Church of Jesus Christ, tuwe tuna take responsibility, tunafanya wajibu wetu.
Hallelujah.
Ni maombi yangu kila mmoja umwambie Bwana, nisaidie nifanye wajibu wangu. Because siku moja tunaenda kusimama kila mmoja, hatutasimama kama vile tulivyo kikundi, tutasimama kama mtu mmoja mmoja. Na Yesu atataka kukuuliza na aniulize kama vile alivyowauliza wazazi wale wandugu, akauliza, nyinyi mnanisema mimi ni nani? Kumaanisha ya kwamba mbinguni kila mtu ataulizwa, wewe ulifanya nini ulipokuwa pamoja nami? Mungu atusaidie. Usiwe tu mtu ambaye unajificha kwa group, because hii group si kanisa. Group ni kikundi cha kanisa. So kanisa ni ile imani yako ndani ya Yesu Kristo kama mtu binafsi. Wewe unafanya nini? Hakuna mtu anafanya kwa niaba ya mwingine, kila mtu anafanya kama mtu binafsi. Na tutasimama mbele za Bwana kutoa hesabu kama watu binafsi. Bwana atusaidie tuchukue hatua inayostahili. Hebu tuombe. Haleluya.